Naam, tunaendelea na kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Tanzania Daima, lina habari kubwa inayosema NEC yavunja ukimya, kura ya maoni uchaguzi kufanyika pamoja. Na habari nyingine anasema Dr. Slaa atoboa siri za Marekani, asema Chadema haina ugomvi na wawekezaji. Ujambazi wa tikisa Dar Kilimanjaro ni habari inayopatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiangalia gazeti la Nipashe, habari yake kubwa inasema ufisadi, ufisadi, ufisadi TRL. Yagundulika aliyeleta mabehewa feki alikuwa na bei ya juu kuliko wote, aliruhusiwa na kufanyia marekebisho zabuni yake kinyemela. Habari nyingine inasema Slaa, utoaji zabuni BVR, ufisadi, usanii. Kafulila aburuzwa kizimbani. Na habari nyingine inasema Ali Ameir Mohamed, viongozi wa sasa hawana vipaji. Gazeti la Mtanzania, walimu waua mwanafunzi kwa viboko, ni habari kutoka kule Manyara. Na Dr. Slaa atua na mapya. Habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania ni majambazi yaua wafanyakazi wa Bonite. Bandari waigomea PAC ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Nini hatma ya Mzee Moyo Zanzibar ni habari inayopatikana ukurasa wa 16 katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo, bajeti ya mwisho ya JK kujadiliwa siku 44. Kamati za bunge kuanza kuichambua wiki ijayo, wabunge wasema itakuwa ni ya kulipualipua. Bajeti ya mwisho kwa serikali ya awamu ya 4 ya Rais Jakaya Kikwete inatarajiwa kujadiliwa na kuchambuliwa wiki ijayo, huku ratiba ya bunge la bajeti ikionyesha itajadiliwa kwa siku 44. Bodaboda polisi wapambana. Dr. Slaa safari za nje zifutwe. Gazeti la Uhuru, Uraisi 2015, Mangula aweka masharti mazito, makada maarufu CCM sasa njia panda. Waliokiuka kanuni bado wachunguzwa. Mageuzi makubwa yaja, shule 250 kufungwa huduma ya internet, vijiji 480 kuunganishwa huduma ya simu, serikali kuzibana kampuni za simu nchini. Na katika gazeti la Raia Mwema, uraisi wauzwa kwa bilioni 20, wengi wenye fedha hiyo wako CCM, masikini sasa shauri yao, mgombea adai hali inatisha. Mapigo ya Zitto Mwanza usipime. Ajali, ajali, ajali. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Majira, ACT Chadema ngoma nzito. Zitto Chadema wazuru Butiama, misafara yao yapokezana kuingia Mwintongo. Alianza Mnyika, alichokisema chawekwa wazi, akafuata Zitto, familia yampa neno la baraka. Polisi da ya nasa wanne kwa kumpora mgeni kuiba fedha zake. Majambazi ya tikisa Kilimanjaro yaua wafanyakazi wawili wa Bonite ya pora fedha. Bora tupigwe risasi tufe, tunateseka. Hiyo ni kauli ya washtakiwa ambao ni raia 12 wa Iran na Pakistan wanaokabiliwa na kesi ya kukutwa na kuingiza nchini dawa za kulevya aina ya heroin kilo 200.5. Katika gazeti la Habari Leo, Watanzania wa Yemen wasimulia mateso yao. Ni wale waliookolewa na serikali na kutua salama nchini, waeleza walivyotumia siku 15 kutoroka machafuko. Habari nyingine inasema CCM yakaripia viongozi madalali, yasema hakuna anayeruhusiwa kutembeza wagombea. Majambazi waua wawili Bonite, wapora mamilioni. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein ZSSF tokeni mafichoni, ataka ujitangaze kuvutia wananchi, aupongeza kuanzisha fao jipya la uzazi. Habari nyingine anasema ZUSP yaleta mradi mwingine taa za jua, watakaoingiza nguo za ndani nchini kukiona, na Zayadesa yasaidia vifaa vya kutibia macho. Gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Watanzania wengi wakimbia vita Yemen. Na habari nyingine anasema daa yajikita katika uuzaji wa sukari nje, ni kufuatia kuanza kwa mradi mkubwa uliopangwa kuanzishwa mkoani Pwani Bagamoyo, ambao utaiwezesha nchi kuanza kuuza bidhaa hiyo nje ifikapo mwaka 2030. Gazeti la The Guardian, mradi mkubwa wa internet waja utaziunganisha shule zote. Vitambulisho vya taifa kuwa vya lazima kwa watafutaji kazi, yasema NIDA. Serikali yatangaza kuzichunguza nyumba za kuabudu.
Ni kufuatia tuhuma kuwa baadhi ya nyumba hizo hutoa mafunzo ya kujihami kwa vijana. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lenye habari kubwa inayosema Cheka kushiriki katika shindano la ndondi la kimataifa lisilo na ubingwa. Waogeleaji watatu kuwakilisha Tanzania katika fainali za ubingwa wa mchezo huo zitakazofanyika mwezi Julai nchini Russia. Simba kucheza na Mgambo JKT. Daily News, gazeti la Daily News upande wa michezo, habari kubwa inasema Yanga yaendelea kushikilia ubingwa, na habari nyingine inasema mechi ya CAF yaingiza milioni 223. Simba kukabiliana na Mgambo JKT ikiwa ni jaribio muhimu leo. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Yanga bado sita yaikalisha kitako Stand United Taifa, wavu Zanzibar waishukia Tava. Na habari nyingine anasema Yanga Etoile wavuna milioni 231. Gazeti la Habari Leo, Yanga sasa bado point 6 ya kata tiketi ya CAF. Simba yasaka heshima taifa. Na habari nyingine katika gazeti la Majira upande wa michezo, Yanga Sports Club ya nusa ubingwa, ndoto za Simba za ota mbawa, Simba kujiuliza tena kwa Mgambo, na rufaa ya Ndumbaro kusikilizwa Mei 10. Gazeti la Raia Mwema lina habari kubwa inayosema Yanga watanenepesha ng'ombe siku ya mnada. Tukiangalia gazeti la Uhuru upande wa michezo, Yanga kanyaga twende, Chelsea PSG vitani, Ronaldo Zidane Okocha dimbani. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yakata tiketi tena Afrika, yaifuta Simba mbio za ubingwa ikishinda mechi mbili bingwa. Simba kulipa kisasi kwa Mgambo leo. Tukiangalia gazeti la Mtanzania upande wa michezo, habari kubwa inasema Yanga ubingwa kiulaini, yaiondoa rasmi Simba kwenye mbio hizo. Yanga mbona inaweza tu, Simba kulipa kisasi kwa Mgambo leo. Basi tukiangalia tena gazeti la Nipashe, Yanga kila siku sherehe, Kapunovic JKT Mgambo watakaa leo, Bale Benzema Modric kuikosa Atletico leo. Gazeti la Tanzania Daima, Simba dimbani leo ya msamehe Manyika Junior, Yanga ubingwa ule, pambano la Etoile du Sahel laingiza milioni 223. Gazeti la michezo la Dimba, Yanga ubingwa huo yamaliza hasira kwa Stand kwenda Tunisia na kombe lao. Tukiangalia gazeti hilo hilo la Dimba, habari nyingine inasema Simba yamtengea Msuva milioni 170. Mechi nne kuondoka na watu Msimbazi.